Jazie nje, toka. Sofi nakwambia toka.
Sitoki.
Sibebi mizigo ambayo isiyonihusu mimi wewe.
Alafu mimi sitaki ujue.
Sio utaki. Kwa nini unibebeshe mzigo ambao unihusu?
Hii mimba ni ya kwako, nimeruka nyumba gani nimekuja kwako wewe? Nyumba ngapi nimeruka?
Wewe umeona kwa sababu mimi nimepata kajina jina sasa hivi ndio nataka hebu toka bwana wewe. Unataka unizingu.
Wewe sasa hivi ndio uone umuhimu wangu kwa sababu ya ile tumbo.
Uko wapi umuhimu wako? Unibebeshe mzigo ambao sio, yani unibebeshe furushi la mavi mimi nipite hizo na ngongo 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 ngongo.
Sikiliza nikwambie, usiniletee masiala kwenye hiari. Mimi naye tulivyokutana ndo siku hiyo mimba imeingia. Nikaambiwa twende hospitali, naenda naambiwa una mimba ya miezi 2. Nikashindwa kukwambia. Nikaona ngoja nikirudi nikufanyie surprise. Leo hii unaniambia mimba sio yako.
Nakwambiaje hapa chakuna cha supplies wala hakuna cha saplapa wala hakuna cha freelancer. Sasa nisikize kitu kimoja. Mimi nasema hii mimba sio ya kwangu.
Na mimi nasema hii mimba ya kwako.
Bahati yenyewe mimi sina pesa. Tungeenda kupima DNA, lakini tupitie shortcut twende kwa mganga. Mganga ni kama DNA, mganga haogopi.
Twende. Twende, twende.
Twende.
Alafu tuone mwanaume mbishi huyu.
Mwanamke mbishi huyu.
Ubishi wangu nini kulibeba ili tumbo?
Sasa ulinipa mimi?
Na huyu ni wa kwako.
Mimi sio wa kwangu, tutaenda kujua huko kwa mganga.
Tutajua kwa.
Leo tumba na ukiri baba usugizu. Abantu bana aba ya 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 ya. Ndio, ndio, ndio. Gekera gekera gekera. Yi. Ye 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 ye. Ndio lo ndio lo ndio lo. Ndio baba visa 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 visa. Ye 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 ye. Ye. Oye, kera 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 kera.
Oi!
Sema.
Kwani mimi hapa niko wapi? Maana nimejua nakaa tu kiduku dakika kwanza tulimpigwa ngumi hapo sielewi. Kwani hapa wapi?
Wewe ulisemaje? Tupo kwa mganga.
Bwana mganga, mimi na tatizo. Naona natakuwa nibebeshwe kifurushi. Kifurushi hicho ambacho mimi sina simu na sijui hicho kifurushi nitakitumia vipi. Umeuona huu mzigo? Huyu mwanamke amekaa zaidi ya miaka 5, miezi 5 huyu. Anasema hii mimba kwangu mimi. Sasa mimi nimekuja kwa sababu wewe ni mganga. Nataka hii mimba, nataka irudi kwa huyo mwenyewe ambaye alohusika na huu mzigo. Kwa nini nibebeshe mimi?
Irudi kule kule.
Sasa kumbe nini? Wewe kama huyo mtu kakupa wewe zigo, furushi yake lirudi huko huko. Sio Mwarabu, sio Muhindi, huyo huko huko mpelekee zigo lake hilo. Kwa sababu mimi wewe nakupenda. Katika kukupenda kwangu, lakini sio hivi, hii ya mtu mwingine. Sio mganga, umenielewa hapa?
Ila kaa kumbuka hii mimba ni ya kwako.
Wewe usinizuge wewe, usinizuge. No discussion, proposal, degree, open the door. Umeshanielewa? Wewe vipi wewe?
Mganga. Mganga. Mimi nakuruhusu fanya unachofanya, usije kunilaumu baadaye.
Hivi ni kulaumu kwa kichwa. Wakati hilo zigo sio la kwangu eh? Jamani mganga. Lete show. Tupe show mganga, furushi lirudi kule kule.
Zigo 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 lirudi kwa mwenyewe zigo.
Mganga, kuna kuitikia hapo?
Itikia hiyo.
Nitikiaje?
Zigo.
Sawa.
Haya tena. Zigo zigo lirudi kwa mwenyewe zigo.
Zigo.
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 Zigo zigo lirudi kwa mwenyewe zigo.
Lirudishe. Lishatoweka na limerudi kwenyewe. Subaniani si muhindi si chori chori baba yu. Umi na mimi nilikuwa nimebatiza mimi.
Ukishamaliza kucheka jiangalie ulivyo.
Mganga. Yaani umeingia sehemu sio. Naomba irudishe kwa huyo mwenyewe.
Hiyo sikia.
Mganga anasema rudisha hii.
Hiyo nimetoa ulivyonieleza, nimetoa nimepeleka ulikotaka.
Kwa nini unipe mimi? Kwa nini unipe mimi? Kwa sababu mimi ni ya kujaba. Kwa nini usimtumie mwenyewe huko?
Nimepeleka kwa mwenye nayo.
Hivi mganga unajua kama umenipa mimba mimi?
Naomba unipishe. Naomba sijalala na wewe. Naomba unipishe.
Wewe mganga umenipa ujauzito mimi.
Tokeni, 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 tokeni.
Samahani mganga, naomba niliingilie hilo swala. Wewe mimba ulitaka irudishwe kwa mwenye nalo na ulitaka mwenye tuje hapa, sasa tuondoke.
Mganga, kumbe ya kwangu mrudishie tu, mimi nitailea.
We! Zamu yako hiyo.
Sofi jamani.
Ah, sitaki kabisa.
Sasa mimi hivi kazini naendaje Sofi?
Uliko hayo umeyataka mwenye maskini, sipajua hata kwa mganga mtoto watu.
Naomba mnipishe.
Twende twende, tumekuja.
Naomba mnipishe.
Mwenye nalo ndo wewe.
Naomba mnipishe.
Twende nyumbani.
Nani Sofi?
Tutaenda kuongelea nyumbani, hapa tumeshafukuzwa nini kwani?
Naomba mnipishe.
Mwenzio mate amenijaa, naomba udongo.
Twende genge liko pale, nitaenda kukununulia, twende.
Mama. Yaani kiukweli kabisa jamani, kama ndo hivi mama zetu wanapata tabu namna hiyo wakiwa kwenye hali ya ujauzito.
Afu mwanaume unanitafuta nini? Mimi mwanzo nimefika jikoni kule nishatoa zangu jibu, natafuta ndoa ya mkaa nikapike, kumbe mkaa unao wewe.
Hivyo wewe umevurugwa eh? Hivyo mimi unanionaje wewe? Mwenzio najiona kama nimekamatia chips mayai hapo, unataka kunivuruga, unataka kunichanganya eh?
Kumbe mkuki kwa ngula kwa binadamu mchungu. Sasa kazi kwako.
Sasa nakwambia ndo nishazoea na unitui wala unipachiki, ndo imeshakaa tayari babu, kwa taarifa yako.
Na leo ndo chakula chako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwanza ngoja nikwambie kitu. Hivi harufu ya uchafu hapo uisikii?
Ngoja nikuonyeshe sasa. Harufu mimi najisikia raha. Ah. Mimba oe. Oe. He, kumbe kipa katoka.